Elimu ya watoto hawa. Wazazi ambao wametoka na wamepita mikononi mwetu wamekuwa ni mashuhuda wakubwa, na kwa bahati nzuri leo pia wapo watoto ambao wametoka hapa na wengine wameendelea kufanya vizuri kwenye shule zao na wengine sasa wako kwenye vyuo. Zubeda yeye anasoma, anasema anasomea udaktari. Zubeda upo? Hebu punga mkono tukuone. Yuko wapi Zubeda Saidi Nguzo? Nimekuona. Asante. Lakini na wengine tunao watoto, sio mgeni rasmi. Hii ni mahafali ya 10 kwa darasa la 7, na wengine wako kwenye ufani wa injinia, ualimu na sanaa na maeneo mengine ya sanaa. Kwa hiyo sina shaka na hiki kinachotolewa hapa shuleni kwetu kupitia wasiopungua wawili, na ninafahamu kabisa mzazi anayemleta hapa mtoto shule hawezi akatamani kumtoa au kumtafutia shule nyingine, labda kwa sababu zake binafsi, lakini kinachotolewa hapa it's real, it's a genuine. Kwa hiyo hatuna shaka na wala hakuna chembe chembe yoyote ya kupoteza future ya watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuwapongeza na kuwashukuru sana watoto hawa. Kwenye historia ya shule yetu wametengeneza historia ambayo bado haijafutika. Walipokuwa darasa la 4 walikuwa wa kwanza kwenye halmashauri ya manispaa ya Temeke, walikuwa wa 8 kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini walikuwa wa 46 kwenye taifa letu hili la Tanzania. Kwa hiyo ni darasa ambalo na mimi sina shaka kwamba hata matokeo yao ya mtihani wa taifa wa darasa la 7 wataenda kufanya vizuri tu, nikiamini kabisa wameandaliwa na wamepikika kwamba hata matokeo yao yatakuwa makubwa. Tumewaona wakicheza kwa furaha, lakini kwa kujiamini. Tumeshawaambia kwamba nyie mnaenda mnaondoka, nendeni mkatumie maarifa mlioyapata kutoka shuleni kwetu. Na niwaambie tena wazazi wa watoto hawa, na mimi kwa bahati nzuri ninaye pia mwanangu hapa pia ni muhitimu.
Niambie. Ushafika? Ushafika Mbagala?
Tunalo jukumu na kazi kubwa ya kuhakikisha hiki ambacho tumekipanda kwa watoto hawa hakiharibiki,
Si kwenye mkutano kwa mzee Mikanzuo pale kwa nani? Kwenye mkutano pale kwa nani?
hakiozi.
Kwa nani?
Sisi KAMO tunaamini kabisa watoto hawa wako tayari kuendelea na level nyingine za kitaaluma.
Kwa Nurudini pale. Kwa Nurudini pale uwanjani kwa nani pale?
Ninafahamu kabisa watoto hawa wote watafaulu kwenda kidato cha kwanza. Hakuna sababu ya mtoto kufeli anapofika kidato cha 4. Kwa hiyo watoto hawa tunaamini kabisa watafika kidato cha 5 na cha 6. Kwa hiyo wazazi wenzangu, sisi KAMO tunawadai degree ya kwanza kwa watoto hawa 50. Hilo ndio deni mlilonalo. Sisi msingi tumeshauweka na msingi huu ni imara. Hakuna sababu ya mtoto huyu kutofika chuo kikuu. Hakuna sababu ya mtoto huyu kutopata hata profession ambayo unaitaka, anayoitaka mtoto, kwani kila kitu kipo kwenye vichwa vyao. Ninafahamu kabisa na nyewe wenyewe mmeona walichokuwa wanakifanya social studies, sayansi ya jamii, lakini pia mmeona pia hata kwenye sanaa wapo, wameenda mbali sana. Mmeona pia wakionyesha skills mbalimbali za uongozi. Tumewaona wabunge na mawaziri hapa, lakini wengine wakifanya wakiact kama spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumewaona wenye viti na watendaji wa vijiji. Tumewaona wanakijiji hodari ambao wana uwezo wa kuhoji na kutoa mchango kwenye jamii yao. Kwa hiyo tumewafanya haya ili wazazi pia muone kila ambacho tunakitoa, kwa sababu wakati mwingine hamwezi mkaingia darasani mkaona mkashuhudia kila ambacho tunakifanya. Kwa kupitia event hii tunaona kitu kingine kinachofanya kwenye shule yetu. Tumemwona mtoto hapa akisoma risala vizuri na mwenzake akitafsiri.
Kuanzia wale watoto wadogo wa miaka 5, tena kwa ustadi wa hali ya juu, ambacho sio rahisi mtoto yoyote kufanya. Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kizazi hiki. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwaamini walimu wetu. Lakini tumewaona pia watoto wa darasa la 7. Nilikuwa nanong'ona hapa na mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa nadhani yule mtoto anasoma ile risala, kumbe yote alikuwa ameweka kichwani. Hivi mtoto wa aina hiyo unasema kwamba asifike kwenye kiwango kingine kwa sababu gani?
Niwapongeze wazazi